Yes, tupo kwenye shughuli ya ndugu yetu Gigy Money, lakini pia bahati nzuri shughuli hii inahudhuriwa na watu tofauti tofauti. Tuko na mama yake na Hamisa Mobeto, lakini pia yuko na ameambatana na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki.
Kina Odo hao.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Heri.
Heri.
Unaendeleaje mamangu?
Mungu mwema sana.
Okay.
Umependeza sana.
Asante.
Mashallah.
Huu mshono umetoka kwa Hamisa huu.
Hapana, umetoka kwangu mwenyewe.
Bwana, kumbe unafanya shughuli hizi pia.
Mimi ndo mwanzilishi wa Mobeto Style.
Ah, okay. Sawa. Leo umepata nafasi nzuri kwa ajili ya kushuhudia shughuli ya mwanao Gigy Money, na imani pia ni mwanao. Upo kwa ajili ya shughuli, ungependa kulizungumziaje kwa siku ya leo?
Ningetaka kumpa dadangu mkubwa hapo, ndo mwongeaji mkubwa leo, Mrs. Kirua. Yeah.
Kwa huyu tunamuita Odo au nani? Odo njoo.
Ndo Odo, yeye ndo mwongeaji leo.
Odo njoo.
Mimi kama msindikizaji.
Sogea karibu kwenye mic mama wangu, tie baraka kidogo, maana jambo la familia ili jambo la familia, tia baraka.
Okay.
Mama Mobeto leo anasema yeye sio mwongeaji.
Odo umependeza kweli kweli.
Asante.
Unalizungumziaje swala la binti yenu leo?
Swala la binti yetu tunasikia furaha.
Ndoa.
Kwanza hatukujua kama litatokea hivi, na ndoa ni baraka. Basi tumelipokea kwa mikono miwili, kama unavyotuona mama zake tuko lele lele.
Bwana
Naona mmekuja mmevaa sare na Mama Mobeto hapo.
Mdogo wangu.
Hii imechukua muda gani kuidesign? Maana nataka design mwenyewe.
Mdogo wangu bwana huyu mtundu sana. Siku moja tu jana mpaka leo tuko
Moja. Mashallah.
Tunamaliza interview. Subiri.
Na Odo, kitu kikubwa hadi namuita Mama Mobeto na yeye.
Usijali, usijali.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Gigy Money siku ya leo.
Twendeni jamani, twendeni.
Umeozesha binti yako mwaka jana, mwaka huu unaona binti mwingine
tunamalizia interview mamangu. Sawa.
Sisi tunamwombea baraka tele kwenye ndoa yake, na sisi kama mama tunapenda tuone wasichana wakiolewa kila siku
pia anaoa.
Okay.
na wakipata ndoa wakistirika, ndio furaha yetu.
Umepata nafasi labda pengine ya kumfunda, na imani pia hii ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye ndoa. Kama unavyomjua Gigi ni mtu ambaye pia
Sema kumfunda, mimi sio kungwi, ila
no, yes, kama
Yeye ni mama.
Kumpa tu
mzazi kumpa
tumeongea naye, mimi ni mama yani,
maneno ya
maneno ya
ushauri kama mzazi tumeongea naye, tuna imani ametusikia.
Tumeongea naye.
Kitu gani cha msingi ambacho pia umemshauri anapoingia kwenye ndoa yake?
Kutulia, ndoa sio ile mama.
Hivi Odo, kuna siku moja na wewe mwenyewe utaamua tukusanyike hivi unaolewa?
Mimi niolewa mara ngapi?
Au uko kwenye ndoa sasa hivi?
Lini nilikuwa siko kwenye ndoa?
Yeah, I don't know. Sijai kusikia.
Unataka nikiolewa nije nikupigie simu?
Mimi nataka nione tu nisherekee. Kama hivi mimi najisikia furaha.
Kwa hiyo unaniombea niachike. Unataka mume wangu hapa saizi akuone?
Mimi sasa sikujua kama una ndoa tayari.
Nimeolewa siku zote.
Mashallah Odo.
Mbona umpost sasa shemeji yetu?
Unataka nimpost? Alafu niibiwe alivyokuwa mzuri.
Tunakuona mitandao.
Ni
Kumbe ni mzuri eh?
Kweli sana.
Mama Gigi, Mama Gigi. Mama Gigi, Mama Gigi. Mama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.